Bunge la Ufaransa lilipitisha wiki iliyopita kuhusiana na liliidhinisha sheria ya kihistoria ambayo inapiga marufuku watoto walio chini ya umri wa miaka 15 kutumia mitandao ya kijamii, lakini Uingereza ikitangaza pia marufuku kama hiyo, lakini watoto walio chini ya umri wa miaka ipatayo 16. Na Victoria, nafikiri kwa mjadala hapa wa kujadili na ni jambo pia la kujihusianisha na, je, mzazi unafahamu mtoto wako anachokutana nacho kwenye mitandao ya kijamii iliyojaa mambo mbalimbali na ambayo pia haina ukingo wa kujua jambo gani linatoka wapi?
Naam, tutafahamu hilo kwa uzuri Novat, lakini kabla ya hayo pia tutapata nafasi hapa ya kuzungumza na mgeni wetu YUSUPH Kileo, ni mtaalamu wa masuala ya usalama wa mtandao pamoja na uchunguzi wa makosa ya kidijitali. Atatueleza hizi nchi zimeona nini, Austria, Ufaransa, Uingereza wameona nini mpaka wakatoa marufuku hii. Pengine yatakuwa ni majibu mazuri ili kufanya mjadala wetu uende vizuri. Yusufu, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana, tunafurahi kuwa na wewe.
Nashukuru sana na niwapongeze Azam, mmekuwa champions kwenye swala hili sana. Nafikiri mnachangia, na juzi niliwaambia hongereni, nimeona mpaka kile kingamuzi cha Azam Max pia naona mmeongeza ile profile ya mtoto ambalo ni jambo zuri sana. Hongereni sana.
Asante.
Lakini kuanza kujibu swali lako ni kwamba umeniuliza vizuri kwamba kuna vitu vitatu actually kinavyowasukuma kinasukuma mataifa haya ya magharibi kuanza kuchukua hatua.
kutoa
Vitu hivyo vitatu, cha kwanza kabisa ni kwamba imeonekana kumekuwa na changamoto kubwa ya masuala ya afya ya akili, lakini mbali na afya ya akili kuna obesity na mengine masuala haya ya kiafya. Hiyo imekuwa ikiathiri watoto kutokana na ule muda mrefu wanatumia mitandao na mambo mengine wanaokutana nao. Lakini swala la pili ni ukuaji mkubwa wa teknolojia ambapo watoto asilimia kati ya 90 mpaka 92 kati ya average kwa nchi hizo zote wanakuwa kwenye mitandao, na ukiangalia muda wanaotumia kwenye mitandao wanakuambia kati ya masaa 8 mpaka 12. Sasa ukiangalia kile kinaonyesha kwamba yule mtoto anakosa zile fursa nyingine tofauti tofauti. Wanakuambia anakosa muda wa kucheza, kusoma kunaathirika na mambo mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo anasema ile muda anaotumia mtandaoni unakuwa mkubwa. Na wenyewe nikiwasikiliza wanasema kwamba hasa mitandao ile inayomshawishi mtu aendelee mbele. Wametoa mfano kama TikTok. Unakuta akishaangalia video ya kwanza anatamani ya pili, unashangaa ameshamaliza masaa 3, 4, 5, 6 hivyo. Wanasema wakati mwingine hata kulala usiku pattern ya kulala inapungua. Lakini swala la tatu lilowasukuma wanasema kwamba, ama ndio ilivyo, ni kwamba social media hasa ama teknolojia kwa ujumla wake, hususan social media zimekuja na changamoto zake nyingi sana. Na ukiangalia takwimu mfano za Marekani, nilikuwa nasoma juzi Jumamosi weekend, wanakuambia kwamba wamefikia watu 4,500 watu wanaokufa kwa matukio makubwa matatu. Wanasema severe online harassment ambao wamecategorize mambo matatu. Wanasema la kwanza ni hilo cyberbullying, udhalilishaji wa mitandaoni, ambapo kimsingi hata sisi tunaona hapa umekuwa unashamiri sana, watu wanadhalilishwa. Sasa kuna mwingine anakosa hamu ya kuendelea kuishi na vitu vya namna hiyo. Halafu wakaongea ya pili, wakasema kuna hiyo tunaita sextortion, ambapo unakuta mtu wameigawanya sehemu mbili. Kuna ile ambayo mtu anamrubuni, hasa watoto wanaingia hapo, anarubuniwa, haya, tuma picha sio rafiki, wewe na wewe hujielewi, unatuma picha ama na video, na ukishatuma yule kule akishaipokea baadaye anaanza kuimisuse. Na anaposema kuimisuse, maana yake anaanza either kukutishia ulipe pesa, na kwa watoto kinachowakumba zaidi ni kwamba hiyo ya kulipa pesa pia, ama akutake ufike eneo la tukio ukafanya, usipofanya hivyo anaisambaza ile picha. Na hapa nitoe angalizo, kwa sababu sasa hivi kuna changamoto hii ya view once. Watu wanaamini, of course ni enhanced private feature wameingiza kwenye hizi mitandao ya kijamii, lakini mimi nawaambiaga watu, wewe unaposema view once unaamini vipi yule wa kule yuko anaangaliwa na, yuko na watu wangapi kwanza? Tuanzie hapo.
Kwa sababu nakumbuka kuna nyimbo ya msanii mmoja aliimba na dada mwingine hapo alianza kumpigia simu baada ya kuambia wenzake huyu bwana hivi na vile, anampigia simu. Bahati nzuri dada akamwambia mimi wewe sikufahamu vizuri wewe ni nani. Kwa hiyo ikawa ni bahati yake. Lakini huenda sasa wakati unafanya hivyo yule wa kule yuko na watu wengi anawaonyesha ile picha, huwa anafikiri anaangalia peke yake. Lakini achilia hapo, unajuaje hana simu nyingine anachukua ile picha anabaki nayo, baadaye itumie vibaya kukutishia. Kwa hiyo haya mambo ya sextortion ni swala la pili. Swala la tatu wakasema ni mambo ya cyber stalking. Cyber stalking maana yake kuna watu na hii mara nyingi ni kwa mapenzi. Unakuta mtu amempenda mtu anamfuatilia, either ni big fan. Umeona kuna watu wanampenda msanii fulani, anatengeneza mpaka ukurasa, anafuatilia maisha yake, hatua anazopiga, Anakuja anatengeneza ya kwake, anaanza kupost vitu, lakini bora aite fan page, anajiita sasa lile jina
Kwa maana fan page. La yule star.
Na nakumbuka kuna mmoja alilalamika akasema kwamba anachosikitika kwamba peji yake halisi haijawa verified. Ile yule mtu anaye mimic page yake sasa iko verified, anasema sasa hali imekuwa mbaya sana. Niliona hayo malalamiko mmoja wa Kitanzania, alikuwa nafikiri ni comedian yule. Kwa hiyo kuna hiyo sasa cyber stalking, kuna mtu ana tabia ya kumfuatilia mwingine, anaenda anaenda. Anakuwa kwenye mkutano wetu wa masuala ya usalama tulifanyia Sandton, moja ya wasilisho nalikumbuka lilikuwa linasema my life has been hacked. Ukiangalia ile wasilisho, key takeaways zilizofundishwa ni masuala hayo kwamba kuna mtu alilalamika kwamba alikuwa ameachana na mwenza wake, lakini kila sehemu anaoenda, kila jambo analolifanya, ana mwenzi yule mtu anakuwa anamwambia nimeliona na hivi na vile. Kwa hiyo hayo mambo matatu hayo kwa ujumla wake Marekani wanasema yanasababisha vifo 4500 kwa mwaka average. Lakini walivyokuwa wanataka kupiga marufuku Australia, wao walisema kila wiki walikuwa wanapokea matukio matatu ya watu kujiua kutokana na masuala haya ya mitandao. Kwa hiyo haya mambo makubwa matatu kama nilivyoeleza yamesukuma sasa waone kwamba kuna haja ya udhibiti wa hii mitandao ya kijamii hususan kwa watoto ambao wao ni vulnerable group, yani ni lile group ambalo si kama sisi tunaweza hata angalau kungamua mambo, tunaweza ambao kujizuia na vitu vya namna hiyo.
Sawa, turejee Tanzania sasa. Pengine unafikiri kuna athari kubwa kiasi hicho cha kufanya tuwe na sheria kali ya aina hii kwenye umri huo?
Kwa upande wetu wa Tanzania tunaongozwa kwa sasa na tafiti kuu mbili. Tafiti ya kwanza ni ya ile ya mwaka 2022 ambayo tunaita Disruptive Harm, ilionyesha kwamba asilimia 67 ya watoto wa Kitanzania wanatumia mitandao. Na vile vile tuliona kwamba athari watoto walioathirika na changamoto za kihalifu mtandao walionekana ni watoto 200,000 ambao ni asilimia 4 ya ile sampling iliyokuwa inafanywa. Kwa hiyo tukaona kwamba matumizi yameanza kuwa makubwa kwa watoto wa umri huo kati ya 12 mpaka 17, lakini vile vile athari vile vile kwetu hapa zimewakumba. Na kuna baadhi yao wamekuwa wakieleza kwamba si lazima yeye awe na kifaa cha simu, anaweza akawa na line ya simu akaingia nayo shuleni, namna ile wanavyofanya, namna wanavyozungumza, communication zao zile za siri na vitu hivyo vikasababisha sasa tuone kuna haja ya sisi kuchukua hatua. Lakini la pili ni tafiti hizi za kuonyesha kwamba ile sehemu ya ubongo inayoathiriwa na madawa ya kulevya ndio hiyo hiyo inaathiriwa na masuala ya haya mitandao. Kwa hiyo inatengenezea uraibu. Ndio maana sasa hivi ukitaka mtu umchanganye kichwa, mzimie mtandao. Ukimzimia mtandao anaweza akaona kwamba kuna kitu hakiko sawa. Ama kuna wale wanaolala na simu kitandani. Niliwahi kuona clip moja, mtu anapoamka cha kwanza anapapasa ile simu yake iko wapi. Akiona haipo anaweza akaamka anaweza akaamka akapata na kichaa.
Si anaangalia muda.
Kwa hiyo inaonyesha kuna uraibu fulani ambao upo pale. Hayo ndio yanayotusukuma na tumefanya mambo makubwa sana kwa nchi yetu kwenye eneo hili.
Kuna swala la, unajua unapofungua account kwenye hii mitandao umri unaanzia 18 na kuendelea, lakini wengi waliopo huku hata sio wenye huo umri, ni chini ya hapo. Unafikiri kuna mfumo wowote wa kudhibiti hili jambo, kwa maana mtu afungue account kulingana na umri wake na wasidanganye umri, kwa sababu akiweka ule umri wake sahihi, kwa maana ule mwaka aliozaliwa sahihi, ikimletea umri chini ya pale inakataa, anaforce mwaka mwingine wote ili kubali tu.
Umeuliza swali zuri sana. Age verification itakuwaje? Manake hii ni mjadala ambao umekuwa mkubwa sana, kama tunawezaje kudhibiti watoto wakati huenda age verification ikawa ni moja ya changamoto kubwa. Kwanza ni kurekebisha kidogo kwamba mitandao ya kijamii ilikuwa imefanya mpaka miaka 13.
Mwanzoni.
Inasema mpaka miaka 13 inakuruhusu. Lakini tulichokiona ni kwamba wanapendekeza iwe miaka 16 kwenda miaka 10 chini ya miaka 15 changamoto isiwepo. Kwa hiyo maana yake wameongeza ile mwaka wa kuna nini. Sasa hili jibu la hili limejibiwa vizuri sana na Ufaransa. Ufaransa wame leverage ama wametumia uwepo wa AI kuwasaidia kufanya hiyo age verification. Kwamba sasa wanaangalia vitu vitatu ku verify age. Unapo mtoto mdogo anapokuwa kwenye mitandao kuna vitu vyake ambavyo trend itaonyesha, si sana wewe mtu mkubwa unachokitafuta mara nyingi. Kwa hiyo hiyo ni cha kwanza kinachowasaidia. Kwa hiyo by default wanaanza kujua huyu kwa vyovyote atakuwa ni mtu mdogo kupitia na zile AI walizoziembed. Lakini cha pili wakasema kwamba wataalau ile feature ya picha, kuchukua picha ya mtu. Ndio maana sasa hivi hata ukijaribu kwenda Ufaransa uka access some sites za kule, wanakuambia ruhusu simu yako ama kifaa chako kamera iweze kukuchukua ili kuverify kama wewe kweli uko eligible kuangalia vitu hivi. Kwa hiyo ile ni kupitia mfumo wa picha. Lakini cha tatu wakasema wameanzisha ID kwamba ili wewe uweze kuingizwa kwenye kutumia mtandao fulani lazima uverify na kitambulisho chako cha taifa ambacho kinaeleza una miaka mingapi. Kwa hiyo haya mambo matatu kwa pamoja wanajaribu kuyachakata kuhakikisha kwamba wanaweza kugundua una umri sahihi ama una umri sahihi kuweza kutumia mtandao.
Kileo tulizungumza pia na baadhi ya wazazi kufahamu kwamba wanafahamu mtoto umemnunulia simu, lakini je, unaelewa anaitumiaje ili tuhakikishe tuna kizazi kilicho salama. Na mwenzetu kutoka Morogoro ametuandalia maoni kutoka kwa wazazi.
Sisi wazazi kama wazazi na walimu tunayo kazi kubwa. Tunapokuwa nyumbani tuko na watoto, tuangalie anachezea nini, na wakati anatumia simu, wakati mwingine uwe naye karibu ili uangalie anajifunza kitu gani, na kile anachokibadilisha kwenye simu muulize unaangalia nini, atakwambia mtoto. Kwa hiyo wakati mwingine unataka umuulize umejifunza nini, ili ujue amejifunza jambo gani, muweze kumrekebisha. Haya mambo ya kizungu ni mazuri, lakini yana ubaya. Kujifunza mambo ya kukaa uchi, movie za kuana kwa mtoto ni mjenge hata siku moja. Lakini ukijifunza habari, masomo, Bongo Kids kwa mfano, program mbalimbali, maigizo, mambo ya tamaduni, ngoma, mila na desturi zetu za kizamani, mtoto anaweza akajifunza mambo mazuri atamjenga na kuwa mtu mzalendo mwema na Mtanzania wa kesho ambaye ni anajielewa.
Kwa mimi naona ni ngumu sana kusema kwamba mtoto unamkabidhi simu eti kwamba unaweza ukamdhibiti, sio rahisi, kwa sababu vitu vingi vinakuwa viko kule open na watoto wanajua mambo mengi sana. Anaweza akaingia kwenye sehemu ambazo wewe saa nyingine hata mzazi huelewi. Matokeo yake anajikuta anaingia kwenye vitu ambavyo vibaya, ni ngumu kumdhibiti kwa kweli. Ujumla mimi naona kama simu hazina faida kuwapa watoto, kwa sababu watoto wana mambo mengi sana na unakuta wanashauriana vitu vingi. Simu sio mbaya, lakini matumizi kwa watoto kwa kweli huwa wanaingia kwenye vitu vibaya sana.
Mimi kama mzazi natakiwa unapomkabidhi mtoto simu inatakiwa uwe naye makini sana kwa muda wote. Hata kama akiwa labda anaingia kwenye mtandao, kwenye Instagram au kwenye nini, lakini unahakikisha hivi vitu anaingia kwenye kutafuta kitu muhimu, aidha kujisomea, aidha kuangalia jamii inayomzunguka au kucheki mazingira ya maisha, lakini sio kitu kingine, labda si aingie kwenye Instagram kuangalia mambo tofauti. Hapana, unamjenga mtoto vibaya. Kwa hiyo takiwa uwe makini sana na mtoto wako, hata kama utakuwa uko naye nyumbani umempa simu anachezea, lakini akili yako yote focus kwa mtoto, angalia kitu gani ambacho anachokifanya na kitu gani ambacho kinamsaidia katika jamii.
Hayo ni maoni ya wazazi na walezi kutoka mkoani Morogoro. Tukirejea hapa studio na mtaalamu wa masuala ya mtandao, wakati mataifa mengine yakiendelea kufanya hilo
Ama una jambo unataka kuzungumza kuhusu wazazi?
Nimefurahia uelewa unaenda ukikua kwa sababu nimependa kuna mtu amezungumza hapo kwamba kuna kwenye hatua tulizochukua kwenye upande wa awareness tulitoa vitini, na moja ya vitini tulieleza kwamba mzazi unapojiingiza sasa kumpa mtoto wako vifaa vya elektroniki, kuna mambo ya kuzingatia. Moja ni ukaribu, ufuatilie anachokifuata, anafanya nini. Lakini cha pili, Uhakikishe kwamba alali na kifaa hicho cha kielektroniki chumbani kwake, na anapokitumia iwe eneo la wazi, na huo una monitor anachokifanya. Nimeona baadhi ya watu wamezungumza, nimependa kwamba ni elimu wanaanza kuielewa.
Sawa sawa, lakini kama mikakati ya kitaifa tumeona mataifa mengine wanaweka zuio, huku nini kifanyike? Pawe na zuio pia, maana vijana wanashinda TikTok.
Hapa tulicho nacho tulikubaliana tutafanya mambo matatu. La kwanza ni elimu ya uelewa ambayo tumefanya vizuri sana, tumezunguka nchi nzima. Tuna kampeni mahususi inaitwa Childonlineprotection na ilizinduliwa na mwenyewe Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima mwaka 2024 tarehe 2 mwezi wa tarehe 10 mwezi wa pili, na ili tulishazunguka nchi nzima na tunaendelea sasa hivi, tupo kwenye hatua ya kufikia makundi mbalimbali ili atusaidie kwenye eneo hilo la awareness. Tulikutana hivi karibuni na waandishi wa vipindi vya watoto na Azam ilituletea mtu, lakini vile vile sasa hivi tunataka kukutana na kada hii ya wasanii wenye watengeneza maudhui na kadhalika, watusaidie kusambaza hiyo awareness. Lakini la pili ni mapitio ya sheria na kanuni na taratibu zetu za nchi. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa Child Online Protection Strategy, National Child Online Protection Strategy, iko kwenye hatua za mwisho. Kuna mapitio ile sheria ya mtoto, sheria ya Cybercrime Act, kuhakikisha tunaongeza hivi vipengele vya Child Online Protection. Lakini eneo la tatu ni teknolojia. Kwenye teknolojia tunawaza swala la child SIM card, mazungumzo yanaendelea kwa yamefika hatua nzuri nzuri, kuna mawazo tofauti tofauti tunayasikiliza, lakini vile vile tumekuja na wazo la kuja na parental guidelines zile ambazo parental control zile ambazo ziko za nje ambazo huenda haziendani na maudhui yetu kwa namna moja ama nyingine. Unajua, inawezekana kwa kule ni sawa kwa mtoto, lakini kwetu huku tunaona yani tamaduni ziendana na tamaduni zetu. Kwa hiyo kutengeneza ambayo itaendana na sisi ya Kitanzania. Kwa hiyo tuko kwenye wazo hilo na tumeanza kuangalia tunalitekeleza vipi, na baadhi ya wadau wameonyesha na nia ya kutusupport tulifanikisha hilo. Lakini la tatu, tunataka sasa kuanzisha mdahalo kwenye hili la kwako unaolizungumza. Tufanye mdahalo wa kitaifa, maanake tunataka tuwe shirikishi. Je, wenzetu wanavyoenda huko tunaenda huko ama hatuendi huko? Lakini tubaki kwenye ile lengo kuu. Lengo kuu sio kumzuia mtoto moja kwa moja kwamba asitumie vitu tofauti tofauti. Maana kuna mambo mengi, manufaa mengi kwenye teknolojia, anatakiwa ajifunze mtoto. Sasa hivi tuna elimu ya tehama na nini, tunataka mambo mengi tuboreshe hapa kwenye upande wa nani, lakini je, tuende kwenye staili gani kitanzania ili tusije tukadhibiti matokeo yake watoto pia wakashindwa kuendana na kasi ya teknolojia inavyokuwa.
YusuphKileo, tukushukuru sana. Wakati si rafiki, lakini mambo uliyozungumza ni ya muhimu kwa
Asante.
Sababu Australia nimeona Australia wenyewe pamoja na kuzuiliwa, lakini watoto wanatumia VPN kuchepusha na kuruka hivyo vizuizi.
mzazi, kwa taifa.
Najiuliza kwetu tutaweza kuzuia?
Sasa haya mambo ya VPN na ndio mazuri, swali zuri sana. Haya yote hayo utaratibu wake upo, na ndio maana wanakwambia teknolojia imeundwa na binadamu. Sisi ndio tumeunda teknolojia hizi, na ndio maana unapokuwa unajaribu kutafuta njia ya mchepuko kwenda sehemu nyingine, kuna njia nyingine pia ya kudhibiti upande wa pili. Kwa hiyo hayo yote nafikiri ni mambo ambayo sio kwamba hayajulikani, yanajulikana na yanafanyiwa kazi kwenye kuona itafanyika vipi. Na bahati nzuri mimi nipo kwenye DNS Abuse Working Group ya ngazi ya kidunia. Kwa hiyo haya mambo yote tunayaona na tunajua yanavyoenda.
Bingwa kabisa. Shukuru sana.
Sawa, na tumekamilisha hivyo. Ni YusuphKileo, mtaalamu wa masuala ya mtandao pamoja na uchunguzi wa makosa ya kidijitali. Endelea kusalia nasi.